Sema maneno haya kwa ajili ya uponyaji. Leo ni siku ya uponyaji na baraka pia. Tumeijia madhabahu ya Bwana kwa mambo kadha wa kadha, kuponywa, lakini pia kusikia mashauri ya Mungu siku ya leo. Kwa hiyo tutakuwa na session mbili. Session ya kwanza ni ya uponyaji, session ya pili tutakwenda kujifunza hapa. Na tambua kitu hiki, wewe hasa mimi au mimi hasa, kwa wale wasio na muda mrefu hapa, nataka waelewe vizuri, hii itakuwa kwa ajili yao, then ipeleke ukombozi na uponyaji. Wale ambao si wa muda mrefu, kwa wale ambao tumekuwepo siku zote, hili jambo si geni kabisa kwako na wewe ni mwalimu wa wengine. Mimi ni wewe nataka utambuzi, ujitambue. Sasa nielewe vizuri ambaye ndio huna siku nyingi hapa au mara yako ya pili ya tatu kuwepo, yani ya tano ya sita. Nielewe vizuri. Wewe ni nani? Hii ni muhimu kuelewa. Wewe ni nani? Nataka utofautishe. Mara nyingi tunapokuja kwa Mungu Mwenyezi tunakuja tunataka Mungu uniponye, nina shida, naomba unisaidie. Mungu naomba uniokoe. Mungu na hiki na hiki. Sasa kwa makini. Mungu uniokoe. Mungu niko na shida, niko na tatizo. Huyu anayesema anahitaji uponyaji ni nani? Anataka uponyaji kwa nani? Mara nyingi utasema Mungu niponye, ukimaanisha Mungu akuponye, labda naumwa na shida na matatizo. Hayo yote matatizo na shida hizo ni mambo yaliyo katika mwili. Sawa? Katika mwili, yani huu mwili na shida. Oh, shida gani? Naumwa. Shida gani? Na mgogoro na matatizo. Anayesema ni nani? Ni roho yako. Anamwombea uponyaji mwili. Anasikia vizuri? Kwa roho haiumwi. Roho haiumwi. Roho haiumwi. Roho haiumwi. Wala haifi kwa magonjwa yote yale. Wala haifi hata kwa moto. Itaendelea kuishi tu. Roho. Kwa hiyo je, haiumwi, ila inaongea kwa niaba. Naumwa nini? Mguu, oh, mwili wangu, hey, hey, hey. Aha. Roho haiumwi, inahitaji msaada kwa niaba, kwa kuwa inakaa katika nyumba hii. Kwa hiyo ingeita mwili wake, sawa? Sema huu ni mwili wangu. Ni nani anasema mwili wake? Mwili ni nani na anayesema mwili wake ni nani? Naomba unaelewa vizuri. Unaelewa? Unaelewa? Hii ni kwa wote. Mwili wangu, jicho langu, pua yangu, tumbo langu. Huyu mwenye la kwake ni nani? Hilo tumbo. Roho huyo. Roho huyo. Anasema vya kwake kwa sababu ndio anayeendesha, ndiye anaye control huyo roho huyo. Na akiondoka huyo roho, manake utabakia mwili ambao hauna msemaji, hauna wa kumtetea. Hata ungegaragazwa huko Msemaji mwenye kukusemea hayupo tena. Kwa hiyo huwezi chochote kufanya chochote kwa sababu mwenye kukaa ameacha nyumba hiyo. Unaelewa vizuri? Utabaki, nyumba itabaki ina muonekano ule ule, lakini mwenye uwezo wa kuwa alikuwa anasema ndani ya nyumba hayupo. Mwenye uwezo aliyekuwa anafanya movements, anaweza akatuma mwili nenda huku nenda kule, hayupo. So huwezi kutembea tena, huwezi kusema tena, huwezi kuona tena, huwezi kuwaza tena. Kila kitu kimepotea. By the way, ubongo upo, elimu iko pale pale, akili ziko vile vile, lakini mwenye kuendesha hayupo. Kwa hiyo mwili ni nyumba ya mwenyewe. Naelewa vizuri? Kwa hiyo nikiwa naumwa, sema naumwa. Roho anaongea kwa niaba ya, anaisemea nyumba yake, anaizungumzia nyumba yake, anaielezea nyumba yake. Naelewa vizuri? Sasa tungetaka msaada, tungetaka uponyaji. Huyu huyu anayeomba huyu ndio tunazungumza naye. Sawa eh? Huyu ndio tunampatia. Huyu ndio tunampa, tunamponyea nyumba yake, tunamtengenezea nyumba yake, tunamwekea mazingira ya sawa nyumba yake. Sasa huyu ni wa muhimu yeye kwanza kupokea uponyaji, kwa kuwa tunampatia yeye uponyaji. Hello? Baada ya hapo utasemaje? Nimepona. Ha? Au utasemaje baada ya hapo? Oh, naumwa, naumwa. Who is suffering? My body, my house. Okay. After that, nimepona. Bado anaongea kwa niaba. Kuumwa kwa mwili ni kama kuumwa kwa roho. Because ndiye atakaye sema kile anahisi, kile anaona, na ndio mzungumzaji kweli kweli wa kwanza na wa mwisho. Na akiondoka huyo, hakuna mzungumzaji kwenye mwili. Ha? Hakuna msemaji atakayesemea mwili akiondoka huyo. Kwa hiyo akiumwa atasema naumwa, akipona sema napona. Amesema nina njaa. Ha? Roho anakula ugali, anakula pure roho. Ha? Anasema kwa niaba ya nina njaa. Akiondoka huyo anayesema nina njaa, hakuna msemaji. Sawa eh? Sio kama tuko sawa hapa, lakini ha? Akiondoka msemaji, mwili unabaki hapo hata ukae miaka nyingi hautasema sasa jamani naoza. Hamna hiyo. Wewe unaoza tu kimya kimya, hakuna msemaji tena, kwa sababu ameondoka. Kwa nina njaa, anamsemea tu huyu. Tuko pamoja? Hafi, haoni njaa ya kula miogo, haoni kiu ya maji. Huyu ana chakula chake, neno la Mungu. Sawa? Akikosa hiyo balaa. Hana chakula hiki, hali mihogo, anaongea tu ili kumshibisha huyu nyumba yake, ili azidi kukaa. Maana asiposhiba huyu kuna hatihati yeye kuondoka. Kwa anatetea nyumba yake. Eh bwana, hii njaa. Eh bwana, hii naumwa. Eh bwana, hii ni hivi kwa sababu eh bwana hapa nakufa hapa jamani. Anaongea kwa niaba tu. Nakufa, nakufa. Yu. Kwa niaba. Jamani hiyo kweli wanakuja wameokoa nyumba yake. Tuko vizuri katika hili. Umeelewa vizuri? Sasa huyu ndio anahitaji uponyaji.
Anahitaji wokovu, anahitaji kuponywa. Akiponywa atasema nimeponywa, akiokolewa atasema nimeokoka. Adui zangu wachawi na wengine hawaniwezi tena, sipatwi tena. Sasa hivi naishi vizuri, ninayo furaha na raha, nalala kwa amani, naamka kwa amani. Huyu mwenye nyumba atasema hayo, lakini kiukweli kwa muda mrefu akiwa duniani huwaga anasema on behalf, anasema kwa niaba ya, na siku akiondoka atabakia morphology huyu mwili huyu hapa, huyu hawezi kujitetea tena. Hello? Sasa huyu ndio wa muhimu. Naelewa vizuri? Huyu ndio anasema kwamba naumwa, sasa tumponye huyu. Okay? Ha? Tumuokoe huyu sasa. Ambaye inaangamia. Sasa tumuokoe huyu. Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu, hatuzungumzii wokovu wa mwili tu kwamba mwili upone afu roho tatizo bado. Mungu anataka roho zetu. Anataka mioyo yetu. Ndio maana tunajifunza hapa mara nyingi ya kwamba Bwana anasema watu hao wapo hapa lakini mioyo yao wao wenyewe hawapo. Wapo tu kwa midomo yao, akili zao, muonekano wao uko hapa nauona, lakini wao wenyewe hawapo hapa. Hawapo hapa. Kwa hiyo angewahitaji hawa wawepo hapa, aseme nao hao, awaponye hao, kwa sababu kama hawapo hapa ila wamekusanyika hapa na wanaabudu hapa, hasa watu hawa huniabudu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali nami kabisa, yani hawapo kabisa. So isingefaa hivyo, kungetokea mtu kufunga milango wasiingie kabisa, hii mili isije hapa, kwa sababu inakuja mili wenyewe hawapo. Kwa hiyo ni kituko hapa mbele yangu, namtaka huyo. Kwa siku Mungu anamtaka huyo anayezungumzaga huyo, kwanza aponywe, apokee wokovu wake, apokee baraka zake, ndipo mwili wako wa kawaida utapokea baraka za kwake nao utaponywa. Na nisikia vizuri? Na nisikia vizuri? Kwa uponyaji wa roho yako na matatizo, nataka sasa umlete yule ambaye anayehusika hapa apate kufungua na kuponywa siku ya leo katika jina la Yesu. Usimwache kule mbali, kwa sababu uwepo wa mwili wako tu hapa bila yeye ni vigumu sana wewe kuwa salama. Yeye ndio msemaji mkuu, yeye ndio mwenye kumiliki. Asikae pembeni akasogeza mwili hapa. Kaambia, wewe ndio tu nataka kupona tu. Nataka kupona lakini kuokoka hapana. Nataka kupona lakini nataka tu uponyaji lakini hivi hapana. Nataka kupona, nataka kupona lakini kukufuata hapana. Hiyo itakuwa tatizo kubwa. Ni lazima tutembee pamoja na mwenyewe. Sema katika jina la Yesu, mimi mwenyewe. Unaposema mimi mwenyewe unamaanisha nini? Wewe mwili mwenyewe nani? Mimi mwenyewe, who is? Wewe mwenyewe nani? Nimeamua mimi mwenyewe. Maana unaweza kufikiri ni mwili nimeamua ni mimi. Wewe mwenyewe ni nani? Ukisikia nimeamua mimi mwenyewe, personal me, maana yake wewe roho, wewe nafsi, nimeamua leo kukaa na Mungu Mwenyezi. Aha, baada ya hapo nyumba unayoikaa pia itaponywa. Nyumba unayoikaa pia itaponywa. Mambo ambayo nyumba inafanya yataponywa pia kupitia wewe ukiamua. Nimeamua mimi. You think who? Nani ameamua? Wewe kama wewe, roho yako ndio imeamua. So roho ikiamua, huyu nyumba ana respond maamuzi, anayakubali maamuzi ambayo mwenyewe ameamua. Sawa eh? Ukimpeleka kule atakwenda tu huyu hapo, sababu umeamua wewe ndani ya kwako. Sasa huyu anayeamuaga huyu anatakiwa hapa leo.
Umeelewa, ila umekaa kimya. Huyu anayemwaga anatakiwa hapa saa hizi aponywe, anatakiwa saa hizi amfuate Mungu vizuri, anatakiwa saa hizi asikie maelekezi ya Mungu Baba vizuri. Huyu anatakiwa saa hizi aokolewe katika jina la Yesu. Asipookolewa huyo, huo mwili utapata shida kabisa. Huo mwili utapelekwa mchaka mchaka. Huyo asipo, tunataka tumkamate kwanza huyo hapo. Kanisikia vizuri? Huyo asipigage chenga huyo. Anasema mimi hapana, mimi no, wewe tunakutaka leo hapa katika jina la Yesu. Mara nyingi angepeleka tu mwili, ambia mwili nenda, nenda, mimi nakaa nyuma, nenda tuwe kasi, nitakusaidia kuja pale, wewe utaonekana ulivyo na utahurumiwa. Tunakutaka wewe mwenyewe leo katika jina la Yesu. Lazima ukuje kokote uliko kwa jina la Bwana. Hata kama ulikaa ulijificha kule, unatakiwa hapa saa hizi kwa uponyaji wako, kwa baraka zako, kwa amani yako, kwa raha zako. Umenisikia vizuri? Wangapi wataka raha zao hapa? Kwa raha yako, taka raha yako, raha yako wewe kama wewe. Leo ukiwepo wewe kama wewe, utapokea raha yako leo katika jina la Yesu. Wewe kabisa. Na ukipata raha wewe, ukifanikiwa wewe, ukibarikiwa wewe, manake nyumba yako pia imebarikiwa. Haya ndiyo Yohana anamwandikia Gayo, mzee mmoja hivi katika zama zile za Biblia. Anaambia Gayo, ufanikiwe sana katika mambo yote ya mwilini, afya na kuwa na afya yako mwilini, sawa? Ufanikiwe sana wewe Mr. Gayo, na kuwa na afya njema. Fanikiwa kwa mambo yako yote unayofanya, lakini pia uwe na afya, meaning mwili uwe na afya pia, kama vile roho yako ifanikiwavyo. Unaona, kama roho yako ifanikiwavyo, yani kama mwenyeji wa hiyo nyumba, wa huo mwili. Kwa hiyo naweza kuongea na wewe kama naongea na mwili hivi, lakini naongea na wewe mmiliki wa huo mwili, na wewe mkazi wa hiyo nyumba. Kwa ufanikiwe wewe nyumba kwa mambo yako unayofanya, because ndio wewe. Aha, na unanisikia wewe, unabeba utambulisho wote, nafsi unabeba utambulisho wote, na ndio maana yote tutakayo, si tutakayo, yes, yote atakayoyatenda huyu roho katika mwili, hayo atabeba nayo roho, sio mwili. Ha? Rudia tena. Yote anayoyatenda roho katika mwili, nimefanya, nani kafanya? Mwili? Sio mwili in such. Mwili ametumwa kufanya na mwenyewe, sawa? Nimefanya hiki na hiki na hiki na hiki, nani kafanya? Unafikiri huyu anayesema nimefanya ndio mwenyewe? Na siku moja atakimbia huko, atatoroka huko, alafu anamwacha, ambia hatoroki peke yake, akaacha yule afanye na mwili. No, akitoroka kwenye hii nyumba anatoroka na mambo yote aliyoyafanya akiwa kwenye huu mwili. Matendo yao yanafuatana nao, na kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Lini? Huyo mtu nani mwenyewe? Ndio huyo mwenye nyumba huyo, na atahukumiwa sawasawa na matendo yake. Yapi aliyoyatenda? Hii ni roho sasa hivi. Yapi uliyoyatenda wewe ulipokuwa katika nyumba? Ilikuwaje? Ni wewe ulikuwa umeitumia nyumba kufanya mambo, ni ya kwako. Kwa roho hutatoroka hapa kwenye hii nyumba ukaacha uliokuwa unayafanya, utabebana. Kwa nini yanakufuata? Yanakuhusu wewe, ni ya kwako. Kama si ya kwako roho yasinge kufuatana na wewe, yasinge kufuata. Ile anakufuata sasa kwa sababu ulifanya wewe, ulitenda wewe. Kwa mwili utabakia mwili, lakini yote ambayo roho ilitenda wakati nakaa kwenye hii nyumba inaondoka nayo. Ushahidi ni kwamba sasa ona, mbona haufanyi chochote? Kama ni mwili, mbona haufanyi chochote? Hata ukiukimbiza haukimbii. Huko hapo wewe mwenyewe umetoroka eti. Kwa wewe ndio unahusika na vidhibiti vyote vinakuhusu. Tuko pamoja?
Pamoja? Maana ukiondoka tu huo mwili utabaki hapo umenyoka fresh. Pua, macho, kila kitu umekamilika. Lakini hata ukiuita uitiki. Kuna aliyekuwa anaitika amekimbia. Tunamtaka huyo leo. Sija katoroka hapa kijinga jinga. Lazima aweke mambo yake vizuri. Umeeleweka vizuri? Aweke mambo yake. Yaani usije ukafikiri si namna gani watu wanagowaga wanawaza hivyo. Nataka uelewe vizuri, anatakiwa anayehusika aponywe hapa leo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo vyovyote unavyojisikia katika mwili, kuumwa au namna gani, roho inahusika. Na ndio msemaji atalia, panauma. Anajua kulia vizuri. Siku akiondoka hakuna kulia hata kidogo. Ili ujue kwamba yeye ndo alikuwa analia. Kweli si kweli? Amekaa kimya watu. Kweli ama si kweli? Hukumu ni wenyewe. Pana maisha. Oh. Ondoka basi, tuone kama utapiga hayo mayowe. Apigi huyu. Huyu ni wewe uliyekuwa unapiga makelele huko. Kwa hiyo naumia, naumia, naumia. Tunamtaka huyu anayeumia leo tumponye hapa katika jina la Yesu. Tunamtaka anayepiga makelele tumponye hapa katika jina la Yesu. Tunamtaka anayetaabika tumponye kwa jina la Yesu. Oh, nimetaabika sana. Oh, nimeumia sana. Oh, nimeteseka sana. Tunamtaka huyo sasa asilete tu mwili hapa, tunamtaka mwenyewe tumponye katika jina la Yesu. Tumshughulikie leo siku hii kwa mamlaka jina la Yesu. Wangapi wameelewa vizuri na wako tayari kumleta yule mwenyewe? Simama kwa miguu yako, tumlete haraka yule pale afu apate kuponywa hapa. Baadaye utaenda na darasa lingine. Haijalishi kwamba uko na hali gani, inua mikono yako juu, sema Mungu mwema, nataka uponyaji wangu sasa katika jina la Yesu. Mimi ninayezungumza sasa nimeelewa, ninakuja kwa Bwana, nakuja hapa, nimeshafika hapa. Mimi nina matatizo, mimi nina migogoro, mimi nina shida, nahitaji kuponywa saa hizi. Mimi roho ninayekaa katika nyumba hii, anwani yangu ni mimi, ni mimi hapa, sio mwili, ni mimi ninayekaa ndani ya mwili. Nataka kuokoka, nataka kuokoka, nataka kupona, nataka kuhuishwa, nataka kuwa sawa leo, niwe sawa leo, uniokoe leo, nami nitaokoka na sitarudi nyuma, nitakaa na wewe daima siku zote katika maisha yangu, nitadumu na wewe, sitakuacha kamwe. Ni mimi nataka uniokoe, ni mimi nataka kuokoka kwa jina la Yesu. Ninaikubali kazi yako ya msalaba. Moja ya kazi yako mimi nipate kupona, kwa kuwa ulipigwa mimi nipate kupona. Ndiyo Bwana, niponye rohoni, niponye nafsi yangu kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani, inisafishe mimi, mimi niokoke. Nijapo hama katika nyumba hii, nirudi kwako katika makao ya uzima. Ni mimi hapa ninayekaa kwa nyumba hii, uniokoe, unisafishe kwa damu takatifu, kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Yesu, niokoe leo. Yesu, uniponye leo. Yesu, unisaidie leo katika jina la Yesu. Na mwili wangu ni nyumba hii ambayo nakaa ndani yake, nahitaji Bwana uitumie wewe, uiponye sasa, uitakase sasa, uirehemu Bwana. Niliipeleka kwenye njia mbaya, nikaitendesha mabaya, sasa nimetubu, nimerudi kwako, na nyumba yangu hii nataka iponywe, itakase, ioshe, iponye na magonjwa na laana mbalimbali, inasue katika mitego iliyonasa kwa jina la Yesu, katika mashimo yale ilitumbukia, iopoe Bwana, itoe Mwokozi, katika ubaya ule iliyonaswa nao, ifungue Bwana, katika vifungo vile vya laana na mikosi, chochote niliilisha nyumba hii kibaya kikaathiri afya yake, naomba leo uniponye Bwana.
Niponyee nyumba ninayoishi kwa jina la Yesu. Ni mwili huu nyumba yangu ninayokaa mimi, itakase Bwana, nami nitaitumia nyumba hii kwa kukuabudu wewe, kukutukuza wewe na kukutumikia pia, katika jina la Yesu. Kwa maneno yako mwenyewe omba sasa.